Ni katika uwanja wa Dandora, kwa maana Dandora Stadium, eneo la Dandora viungani mwa jiji kuu la Nairobi, uwanja jipya zaidi katika Jamhuri ya Kenya. Leo ikiwa ni fainali kuu Safaricom Chapa Dimba Nairobi Region, ikiwa ni katika uwanja huu, uwanja wa kipekee, mahali ambapo kila mmoja na kila sababu ya kuweza kufika hapa kuweza kujionea na kujihisi kuwa nyumbani kutokana na yote ambao kwa hakika yanajiri katika uwanja huu. Umetulizwa zulia kipekee, unaangalia viti kwa hakika vinavutia, hata maeneo pale pa kujisaidia na hata mazingira yenyewe ni rafiki, achia mbali masala ya usalama. Je, ni nani haswa atakayebeba ubingwa? Tunasubiri dakika 90. Hapo jana katika mchakato mzima nusu fainali ya kwanza, Mariscodomia Queens dhidi ya Page Version wakaibuka ushindi dhidi ya Page Vision kupitia changamoto ya mikwaju ya penalti 4-3. Macmillan ikapoteza 1-2 dhidi ya Dagoretti Lions. Beijing ikaangukia pua dhidi ya Dagoretti Mix, nao Young Kings ikapiga hatua dhidi ya Lucky Summer katika uwanja huu. Kwa hiyo Young Kings dhidi ya Dagoretti, nao Macedonia dhidi ya wenzao katika taratibu za kubeba ubingwa. Je, leo nani haswa atakayeweza kufanikisha ndoto malengo ya kukusanya pesa katika uwanja huu? Ni kutokana wao wenyewe kutokwa na jasho na damu. Kwa mchezo wa kwanza kwa wanawake, Merisco Day dhidi ya Dagoretti Mix Girls katika taratibu za kuweza kuona nani atakayeibuka kidedea, lakini upande wa pili sasa Dagoretti Lions, Simba hawa wa Nairobi dhidi ya Young Kings, vijana wa nyumbani hapa Dandora wakititiga na kuonesha uwezo walionao mbele ya mashabiki katika uwanja huu. Kumbuka Safaricom ipo kwa ajili ya kuchipua vipaji, Safaricom ipo kwa ajili ya kupa kila mmoja platform ya kujitangaza, na ndiyo sababu Safaricom ipo hapa kwa ajili ya kufanikisha yote, kwa maana ya kuwezesha au vijana wetu kutoka vitongojini kupata hatua kipekee kuweza kuonekana kitaifa na kimataifa. Mipira ama mpira, mchezo wa mpira wa miguu, na ndio sababu uwanja huu umetengezwa kwa zaidi ya takriban shilingi milioni 300, na ni eneo la kipekee kwa ajili ya kuwapa vijana wa eneo hili, vijana wa Nairobi na Kenya kwa ujumla kuweza kuiga. Kuiga sio kufa mzee, inamaanisha kwamba unapoiga unaboresha. Kwa hiyo kazi kubwa imefanywa na wahusika wote kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa uwanja huu. Imechukua muda ndio, lakini mwisho wa siku ni kwamba sasa unatumika kikamilifu. Zamani ulikuwa ni vumbi, zamani ulikuwa ni eneo ambalo kwa hakika haikuwa na usalama. Unaweza kuona zulia ni ya kisawasawa, zile markings zimewekwa, jukwaa kuu mahali ambapo mashabiki pia vile vile wanaketi kitako na kujinesanesa, wapo katika mazingira iliyo salama na inayovutia pakubwa. Na ndio sababu hata hivyo Safaricom Chapa Dimba na uongozi wa nchi hii pamoja na shirikisho la soka nchini Kenya FKF imeona ni bora hata hivyo kuja kuibariki uwanja huu kwa ajili ya kuwapa vijana opportunity ya kipekee kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao, kwa maana kupata burudani na zaidi ya yote kujinadi mbele ya wengi duniani kupitia mtandao wa YouTube kwa upande wa Safaricom. Hapo jana Osiako, mtoto wa kike, kwa faida ya Punch alijaribu kadiri uwezo wake, lakini akaambulia patupu. Unaweza kuona kwa namna jinsi walivyotitiga ngoma zile, mikwaju ya mbali, uwezo wa wao kuingia kwenye eneo husika kwa ajili ya kujaribu kupiga mashuti katika taratibu za kuweza kufanikisha yote. Atieno was one of the most outstanding players hususan katika kipindi cha kwanza kwa faida ya Punch, lakini bado jitihada zao zikaambulia patupu. Unaweza kuona kwamba ulengaji shabaha ukawa ni tatizo kubwa sana, na hususan katika safu ya umaliziaji, changamoto uliotolewa na makipa katika uwanja huu, na hata usisahau Nduta kwa namna jinsi alivyokuwa imara. Hebu tazama mikimbio ya Osiako na kazi kubwa aliyofanya kipa katika mchakato mzima wa kuweza kufuta hatari. Baadaye ikawa sasa ni upande wa Dagoretti Girls Mixed kwa namna jinsi walivyojizatiti katika uwanja huu dhidi ya Beijing Raiders, wakatumia jitihada zote kwa ajili ya kupiga mashuti ya mbali, uwezo wa kufika kwenye ule mstari mstatili, jitihada za kuweza kumpa kipa salamu, ubora wa walinzi kwa namna jinsi walivyotekeleza majukumu yao. Lakini mwisho wa siku mchezo wa watoto wa kike ulishia kupitia changamoto mkwaju wa penalti baada ya dakika zote kutumika, pasi na bao kupatikana. Naambiwa siku zote kwenye fainali kuu lazima kwa vyote vile taratibu zipatikane kwa namna ya